Na rais wa mahakama ya rufaa humu nchini William Ouko amelaumu uhaba wa majaji wa rufaa kuwa sababu ya mrundiko wa kesi katika mahakama ya rufaa humu nchini. Akizungumza mjini Kisumu kwa ziara rasmi ya mahakama ya rufaa pamoja na magereza ya Kisumu, Ouko alisema kuwa mahakama hiyo ya majaji watatu imesalia na kesi 1,500 ambazo hazijaamuliwa. Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Mwaka mmoja baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa mahakama ya rufaa humu nchini, ziara ya Jaji William Ouko ilimfikisha katika mahakama ya Kisumu ili kujionea changamoto zilizopo kwenye mahakama ya rufaa na magereza. Mahakama ya rufaa ya Kisumu ikisikiza kesi kutoka kwa mahakama 14 kuu kutoka Lodwar hadi Kehancha katika kaunti ya Migori.
And the team that is going back to Nairobi, Mr. Justice Githinji, Lady Justice Okwengu, and Lady Justice Jamila have done a great job here. They cover a very large area. This is a court that hears appeals from 14 high court stations. And as it is up to this moment, they have cleared the backlog. What is left is 1,500 appeals and applications.
Na sasa Jaji Ouko anapania kupunguza mrinduko wa kesi hizo ili ziamuliwe kwa mwaka mmoja ama miezi 6 baada ya kuwasilishwa. Mrinduko wa kesi za wahukumiwa umesababisha msongamano wa wafungwa kwenye magereza.
So what I'm planning to do is to bring to this town 12 judges for 1 week to clear all appeals that are pending between 2014 and 2016. So we'll only have, after that bench goes back, those four benches go back, we'll only have appeals.
Ziara ya Ouko itakamilika Jumanne tarehe 9 wakati atatembelea gereza la Kibos lililopo mjini Kisumu na kufanya kikao na wadau ili kuelewa changamoto wanapitia wafungwa waliowasilisha kesi zao za rufaa. Kuna upungufu wa majaji wa rufaa 11 kulingana na Ouko, kwani badala ya majaji 30, mahakama ya rufaa ina majaji 19 tu. Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.
Na mtazamaji, tukitoka Kisumu tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo gavana wa kaunti hiyo ya Busia Sospeter Ojaamong ametoa onyo kali kwa maafisa wa idara ya ukusanyaji ushuru kwa kile ambacho amekitaja kuwa kumekuwa na baadhi ya maafisa ambao wamekuwa wakiibia kaunti ili kujitajirisha kibinafsi. Ojaamong alitoa onyo hii wakati wa hafla ya kuzindua mfumo mpya wa kidijitali wa malipo kwa huduma ambazo zinatolewa na serikali ya kaunti hiyo. Hafla hii ilifanyika katika majengo makuu ya serikali hiyo ya Busia.
Busia County government can sustain itself, because right now we are very much dependent on the national government for everything. We want to raise our own revenue from our own people and sources so that we are able to pay salaries for our people. We should be able to also to render services for our people without even involving the national government. So from the 200 million we might collect, we want to move to 1.5 billion and beyond. This system is going to reveal so many things. You are not on the same side. You are not on the same side. So I know you are going to fight this system so hard, but we shall be on the lookout. So if you committed sins previously and you think you'll cover them up by fighting this system, I think your prayers will not be heard this time.